Wako hapa Kenya, kuna Wakenya wako hapa Kenya, hatujui wanatumia nini katika akili zao, eh? Hatujui ni kwa nini wanaongea maneno machafu. Tumejaribu kuangalia hawa Wakenya, hatujui walitoka nchi gani, hatujui ya kwamba wamezaliwa hapa Kenya ama wametoka nchi. Imagine Mkenya anasimama kwa social media anatuambia ati koti ya Kenya, Supreme Court na hizi koti zingine, ati asifai kabisa, asifai kabisa, ati zitolewe kabisa. Huyu ni Mkenya anaongea, na yeye ndiye alipitisha katiba ya 2010, ndiye natuongoza mpaka saa hii. Anatuambia eti kesi ya huyu mjamaa wa Mount Kenya, mtu wa ukabila, eh? Huyu mtu wa ukabila ati kesi yake haikuamuliwa vizuri kabisa, haikuamuliwa, ati hizi koti zote ziondoke, Supreme Court na hizi zingine. Hayo ndio maneno Mkenya kabisa ako na akili, eh? Mkenya kabisa amezaliwa hapa Kenya, ametembea na amestruggle mpaka amefika hii kiwango na amefika hii miaka. Hiyo ndio maneno imagine anasimama kwa social media anaambia Wakenya wengine, wale watoto wadogo sasa watafikiria namna gani? Kama unaona kesi ya Rigathi Gachagua haikuamuliwa vizuri, ende uchenge koti yako pale kwenu Ukambani, eh? Pale kwenu Ukambani, ende uchenge koti huko, upeleke Gachagua huko, mtoe kwa huko Mathira, umupeleke huko Ukambani, uende kuamua kesi vile inatakikana. Kwa maana mtu ukileta proposal, sisi twajua ya kwamba kuna sheria, parliament ndio wanapitisha sheria, inaenda inakaguliwa na senate. Kwa hivyo kama Gachagua alimpeachiwa na parliament, senate ikaenda ikapitisha, hiyo imekwisha kabisa. Wewe ule ndugu, mimi nataka nikuambie kabisa, wewe ni Mkenya kabisa, wachana mambo ya mchezo, wacha mambo ya mchezo kabisa, tumia akili. Wacha kutumia siku na ubongo mbaya kuambia Wakenya kwa social media mambo machafu kuhusiana na huyu mtu wa Mount Kenya wa ukabila anaitwa Rigathi Gachagua, anavaa koti kama ngunia. Ndio natuambia ya kwamba ati kesi yake huo haikuamuliwa na koti vizuri. Enda usomese watoto wako, uwapeleke pale koti, waende kuamua kesi ya huyu mtu wa mlima, huyu mjamaa wa ukabila huyu alimpeachiwa hivi majuzi, akaenda nyumbani, aende na akiendanga kabisa, na hatutaki kusikia maoni yake. Kama koti iliamua ikasema walifanya public participation sawa, ikaenda akaimpeachiwa, aende nyumbani Mathira, aende akalime waru, aende akalime cabbage, aende akalime na viazi, atuletee Nairobi tukule. Sisi hatutaki kusikia maoni yake hata kidogo. Hata anatuambia eti anaenda ati amejipea likizo ya 45 days, ati aende kukaa na watu wake kule Mathira, ati akuje na jawabu. Mimi nakuambia ole wako, hakuna mahali utaenda na hakuna kitu chochote utafanya. Koti vile iliamua namna hiyo. Wewe ukiona ni mbaya, meza wembe. Wewe ukiona ni